Yani hii ni mission accomplished. Yani kila mtu amekuwa akijaribu kufuatilia kwa kina kuhusiana na msanii Lavalava Mr Love Bite ambaye kwa sasa hivi amekumbwa na skendo ama tetesi ambazo zinasadikisha yaliyomo kwamba kwa sasa hivi hayuko sawa kisaikolojia, lakini pia hata kiafya yake, kutokana kabisa kwamba yani hali halisi ya kuondoka ndani ya WCB inakaribia, kwa sababu kwa sasa hivi katika maonyesho makubwa sana, yani hata pia katika upande wa promotion ambazo Wasafi wamekuwa wakiwafanyia wasanii wao, yani unaona kabisa dhahiri shairi kwamba Lavalava muda wote na saa yote inabidi aweze kuwaaga mashabiki wa WCB, na hili lote linatokea kutokana kabisa kwamba yani hasara imekuwa ni kubwa sana ndani ya WCB kuliko hata faida ambayo kwa wale viongozi akiwemo Sallam SK, lakini pia Babu Tale pamoja pia na Mkubwa Fella ambao pia wamekuwa wakiran WCB na kuweza kuhitaji kabisa kwamba yani ukiachana investment ambayo inabidi msanii aweze kupewa, lakini pia yale mafanikio ama yale mahitaji ambayo pia wanaamini kabisa kwamba inabidi yaweze kujirudi kutokana na ile investment, yani kiujumla faida kiuhalisia, yani Lavalava amekuwa akiweza kuwaingiza patupu kabisa WCB, na hivyo huenda kwa asilimia kubwa sasa kati ya WCB ama Lavalava inabidi mmojawapo aweze kuvunja mkataba. Kama Lavalava ataamua kuweza kuwawahi WCB, basi inabidi aweze kuvunja mkataba na kulipa shilingi milioni 700 za Kitanzania, na kama WCB wataamua kuvunja mkataba, basi inabidi aweze kumpa Lavalava shilingi milioni 200, kwa sababu wao kama wao watakuwa wameweza kufidia zile gharama zao. Hata kama wao watakuwa wanavunja mkataba, lakini pesa inabidi iweze kuwa ni tofauti, la kama ni msanii atakuwa anavunja, manake pesa inabidi iweze kuzidi. Cha msingi kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye. Tukutane.